Mwenyezi Mungu anasema sisi ni wa kwake na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo sisi hatuna cha kumwambia ndugu yetu, mtoto wetu, mwenzetu Mwakinyo, Hassan Mwakinyo. Tunachotaka kumwambia ni kwamba tumwombea Mwenyezi Mungu ampe faraja, ampe subra katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mzazi wake, mlezi wake, pepo yake. Maana Hassan alikuwa anapata dua kutoka kwa mzazi wake ambaye alikuwa ni mafanikio yake. Leo pepo hii ya dunia imekatika, Mwenyezi Mungu amemchukua mzazi wake. Kwa sisi tumesikitishwa sana, lakini cha kumwambia ni kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kazi na kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe subra Hassan katika kipindi kigumu, ampe faraja katika kipindi kigumu, lakini sio Hassan peke yake, na familia nzima ya Hassan Mwakinyo imeondokewa. Lakini sio familia tu, watu wa Tanga wamefiwa. Mzazi wa Mwakinyo ni ndugu yao, ni mwenzao, ni jirani yao. Mwakinyo ni mtoto wao, kwa hiyo kama mtoto wao amefiwa na wao wamefiwa. Lakini pia nichukue fursa hii kwa heshima kabisa na taadhima nitoe salamu za mbunge wa jimbo la Tanga ambaye amewasiliana na Hassan Mwakinyo moja kwa moja muda si mrefu, amempa pole kwa kufelewa na mzazi wake na mama yake. Lakini pia mheshimiwa mbunge yuko njiani pamoja na majukumu yake, siku mbili hizi atakuja kwa ajili ya kumuhani Mwakinyo, lakini pia kwa ajili ya kuihani familia ya Mwakinyo. Mheshimiwa mbunge anatoa pole kwa familia ya Mwakinyo, lakini pia kwa watu wa Tanga wote kwa kuondokewa na mzazi wa Hassan Mwakinyo. Hili ndio kubwa. Kwa hiyo tuwahusie watu wa Tanga subra, lakini pia tupate funzo kwa kuondokewa kwamba kuondokewa ni kitu cha kawaida. Madamu twaishi basi iko siku moja tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu atende matendo mema kama alivyofanya mzazi wa Hassan, ambaye taswira tunaiona leo, umati mkubwa sana umekuja kuhudhuria, pamoja na kwamba kwa ajili ya Hassan, lakini pia umekuja kuhudhuria kwa ajili yake mwenyewe. Na tunaamini kwamba umati unapokuwa mkubwa namna hii, kila anapoombewa dua njema, basi inakuwa ni katika heri za kwake, lakini pia ni katika bishara nzuri kwa maiti wetu huyu. Naam.
Mama Fatuma Hassan ni mama ambaye tumekuwa karibu miaka mingi sana, miaka mingi, kwa sababu tumeanza na Hamisi Mwakinyo mwanawe, tukawa tumesaidiana sana kusafiri katika mambo ya michezo sawa ya kickboxer ama ya boxing, na ni mama ambaye alikuwa namuita ni mama mpambanaji. Alikuwa ni mama mpambanaji kwa sababu ukifiwa na mumeo na ukaachiwa watoto, basi ni yule mwanamke mpambanaji tu ndiye anayeweza kuwakuza watoto wake kwenye maadili mazuri na kuwapigania kwa dua na kuwapigania kusimama nao upande yani kusimama nao katika yale mambo ambayo wanayapigania na wao. Ni mama alikuwa muungwana sana, ni mama alikuwa ni ana heshima ya hali ya juu, lakini pia alikuwa ana murwa na muda wote hakuwaacha watoto wake kuwaombea dua na kuwapigania ili watimize malengo yao. Ndio maana Champion Hassan utakuja kuta kwamba kila interview anayofanya akishamshukuru Mungu ni lazima atamshukuru mama yake. Yani alikuwa ni mtoto wa mama, na hili ni pigo kubwa sana kwake. Amekosa mmoja katika shabiki wake number one katika mchezo wake. Amepigika, ni pigo ambalo limemkuta, na mambo haya hayafahamu isipokuwa yule mtu ambaye yameshampitia. Kufiwa na wazazi peke yake ni jambo zito. Vipi kama mzazi ni mzazi rafiki na ni mtu ambaye amenifundisha kitu kwenye maisha yake kwamba kuna wanawake wa aina yake walikuwa bado wamebakia duniani. Ile siku ambayo Hassan ametoka UK ameshinda pambano la Aginton, baada ya kumpiga Sam waandishi wa habari walikuja hapo na mama alikuwepo. Katika kumhoji yule mama alionyesha yeye si mtu binafsi na ni mtu upendo wake haukukatika baada ya mume kufa. Alisema nileteeni picha ya mume wangu naye watu wamshuhudie hapa. Kaonyeshwa mzee akiwa ameshikana mkono na Mwalimu Nyerere. Hii kitu kiliniathiri na kilibaki kwenye moyo wangu kwa muda mrefu, kwamba ni mama alikuwa na upendo, ni mama aliendelea kubakia na upendo mpaka mume wake amekufa. Aliona lazima awe na nafasi, na ndio maana siku zote ilikuwa na mimi namuhusia Champion Hasani kwamba katika maendeleo yako yote unayoyapata na mafanikio unayoyapata usisahau kumtembelea kaburi la mzee na kumtilia dua mara kwa mara. Na kweli aliacha moja kwa moja kufanya sherehe nyingine, ikawa kila akimaliza faiti yake hapa anaweka maulidi, watu wanakuja kufanya lile jambo kumshukuru Mungu katika njia zilizo sahihi. Kwa hiyo alikuwa na mama ambaye ni sapota mkubwa kwake, ni mama rafiki, lakini pia ni na mzee ambaye ndiye aliwaanzisha pia mambo ya kimichezo na kuwasupport katika vifaa na kuwatia moyo wa ujasiri na kutokata tamaa. Kwa hiyo tumeondokewa na mama ambaye imetupiga sana kumkosa mtu ambaye alikuwa akitusupport, imetupiga kumkosa mama ambaye alitulea, kumkosa mama ambaye ana hikima na ana busara na alikuwa na heshima ya hali ya juu sana. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Sawa, ukiwa kama ni mtu mkubwa sana kwa mtu ambaye umempandikisha Mwakinyo mpaka kufikia level hiyo. Neno moja la kumpa siku ya leo, kwa sababu ni siku ambayo ya huzuni sana kwa upande wake. Neno moja kwake.
Ninachomwambia Hasani ni kwamba sote haya ndiyo mapito yetu. Maisha yanakwenda yanafika mwisho, lakini asiache kumpenda mama na kufungamana naye, asiache kumpenda baba na kufungamana naye, hata wakiwa kaburini bado aendeleze urafiki na wazazi wake. Kuendeleza urafiki ni kule kuwasomea dua mara kwa mara na kuonyesha kwa unakwenda safisha makaburi ya wazee mara kwa mara, unaita walimu labda kwa ajili ya kuwafanyia visomo mara kwa mara, kwa sababu hivi sasa wanamhitajia zaidi kuliko hapo mwanzo walipokuwa hai. Huko akhera hatujui maisha yatakuwaje. Kwa hiyo lazima tuombeane dua ili Mungu, kama kuna madhambi yoyote makubwa, basi msamaha wa Mungu uwe mkubwa zaidi kwao na awaweke mahali pazuri.